Sensa inafanywa na watu, inasimamiwa na watu, wanaohesabiwa na watu, wanaohesabiwa ni watu. Na wenye sensa ni watu. Serikali inaandaa mazingira na inasimamia na inagharimia, lakini mwisho wa yote wa zoezi hili mnufaika mkubwa ni mtu au watu wa Tanzania. Kwa sababu kutokana na sensa, kama tuna tarakimu sahihi, tuna taarifa sahihi, tunaweza kupanga mipango yetu ya maendeleo, tunaweza kupanga sera, tunaweza kupanga miradi katika ngazi, kuanzia ngazi ya juu kabisa ya taifa, ngazi ya mikoa, ngazi ya wilaya, ngazi ya vijiji, ngazi ya vitongoji na hata ngazi ya familia. Kwa hivyo kutokana na umuhimu huo sasa tunaelewa kwamba vile vile wenye watu ni mikoa na wilaya. Juu yanatoka maelekezo tu. Kwa hivyo tuna imani kubwa kwamba sensa hii itafanikiwa sana kwa kupata ushirikiano, kwa kazi kubwa, kwa ufanisi mkubwa ambao utafanywa katika ngazi ya mikoa, ngazi ya wilaya na ngazi ya chini. Na ndiyo maana serikali ikatoa maelekezo kama alivyosema, baada ya kamati kuu ya taifa ile na kamati ya taifa ya ushauri, basi mambo yamepelekwa kwenye watu ambao ni mkoa na wilaya, vijiji, vitongoji, kata, wadi na mambo mengine. Kwa hivyo ili kufanikisha zoezi hili la sensa kwa kweli, ambao ni sensa yetu, ni sensa ya jamii, ni sensa ya Watanzania wote. Kwanza, kabla ya kuwa mwenye mjumbe wa kamati, wewe ni Tanzania, na kwa sababu ni sensa ni yako, kwa hakikisha kwamba una dhima kubwa, una dhima kubwa ya kuhakikisha kwamba unasaidia kwa uwezo wako wote sensa hii ifanikiwe. Kufanikiwa kwa sensa hii kutasaidia watu wote kuhesabiwa, kutasaidia kupata taarifa sahihi, kutasaidia kupanga maendeleo yetu katika ngazi zile ambazo nilizozitaja. Tunahitaji kupanga maendeleo yanayohusu elimu, tunahitaji kupanga maendeleo ya afya, tunahitaji kupanga maendeleo ya maji, tunahitaji kupanga uchumi wetu, tunahitaji kupanga uwekezaji, tunahitaji kupanga matumizi ya umeme, barabara, yote hayo kwa sababu ni maendeleo ya watu. Kwa hivyo taarifa za msingi kwa ajili ya kupanga haya ni lazima uwe na taarifa sahihi za watu. Na pahala ambapo sahihi, ambapo nchi inapata taarifa hizi za msingi, hakuna pengine isipokuwa ni sensa. Kwa hivyo tujue kwamba kila Mtanzania kwanza, regardless cheo chako na dhamana yako, una wajibu mkubwa wa kufanikisha hili. Lakini pili sasa, kutokana na nafasi yako kama mtumishi wa umma, una wajibu mkubwa kwamba haya ni mipango na malengo ya serikali, na wewe umeajiriwa na serikali, ni mtumishi wa serikali wa kutumikia watu, na sensa ni ya watu. Kwa hivyo utumikie, utimize wajibu wako ili hii sensa ifanyike. Lakini la tatu, serikali imekupa nafasi na imekuteua na kwa barua mkuu wa wilaya akakupa kwamba wewe ni mjumbe wa sensa ya watu na makazi. Kwa hivyo una wajibu hili la kulitekeleza, kwa sababu pamoja na yale mawili ya mwanzo, hili la tatu linakupa jukumu sasa la kuhamasisha, la kufanikisha, la kusimamia, la kushawishi, la kuelimisha ili lengo tunalotaka lifanikiwe.